Baada ya Adam na Eva kutokutii sauti ya Mungu na kuwekwa mbali na uwepo wa Mungu, wakafanya dhambi. Dhambi maana yake ni kuwa mbali na uwepo wa nani? Kutengwa, kufarakanishwa na Mungu. Hiyo ndiyo maana ya dhambi. Baada ya kuwa mbali na Mungu, Mungu aliwatumia manabii wake kuwa kama njia ya kuwafikia watu wengine. Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza amesema mwanadamu alitwaliwa katikati ya wanadamu kwa ajili ya wanadamu wengine kwa mambo yanayomhusu nani? Mungu, atoe dhabihu itakayoondolea dhambi za watu. Mwanadamu alitwaliwa katikati ya wanadamu. Paulo anamwandikia Timotheo nyaraka, barua, anamwambia Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, anaitwa mwanadamu Yesu Kristo. Ukuhani wa Agano la Kale, kuhani mkuu ndiyo aliyehusika kupatanisha watu na Mungu, alikaa katikati kupatanisha watu na Mungu. Kristo Yesu ambaye ndiye kuhani mkuu halisi. Mfalme Daudi ameandika kwenye Zaburi 110 mstari wa 4, utasoma nyumbani. Anasema Mungu aliapa kwa kinywa chake ya kuwa mwanaye Yesu Kristo atafanya ukuhani ulio mkuu na ufalme ulio mkuu usio na mwisho wa umilele, na atamweka juu ya vyote, mfano wa Melkizedeki. Mwanzo sura 14 mstari wa 18 pale mpaka 20 tunamwona Melkizedeki mfano wa mfalme mkuu na kuhani mkuu ambaye Mungu alimweka juu ya vyote. Huyu Melkizedeki historia yake hana mwanzo wala hana nini? Hana mwisho, ikimaanisha ni picha halisi ya Yesu Kristo, ufalme wake mkuu na ukuhani wake mkuu, ambaye Daudi mfalme kwenye Zaburi 110 mstari wa 4, Mungu anaapa kwa kinywa chake aina ya ufalme wa mtoto wake au ukuhani mkuu wa mtoto wake ni sawasawa na Melkizedeki. Ni ufalme na ukuhani mkuu usiokuwa na mwanzo wala usiokuwa na nini? Usiokuwa na mwisho. Mungu alitwalia kuhani mkuu miongoni mwa watu wengi ili awe ni mpatanishi wa watu na Mungu na Mungu na watu. Lakini Paulo anatuambia kwenye Timotheo, Kristo Yesu, mwanadamu Yesu Kristo, yeye ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la Kale ukiangalia kina Ibrahim, akina Enoch, Mungu aliwatumia kufikisha ujumbe kwa wana wa Israeli, kwa Wayahudi. Ilipofika wakati wa Musa pia, Musa alitumiwa kama medium ya kuwafikia wana wa Israeli kupeleka ujumbe wake. Ila kuna wakati kwenye Kutoka 19 na Kutoka 20, kuna wakati Mungu aliwapa option wana wa Israeli, Wayahudi, akasema Musa, waandae hawa watu ndani ya siku mbili, ili siku ya tatu nataka nifanyaje? Nizungumze nao mimi moja kwa moja. Baada ya muda mrefu Mungu alikuwa hajazungumza na watu wake, watoto wake, taifa lake moja kwa moja. Akasema sio niwape option, niwape access ya kunisikia mimi moja kwa moja na sio kupitia Musa tu. Kutoka 20 Biblia inasema wana wa Israeli, Wayahudi wenyewe wakatetemeka baada ya kusikiza zile ngurumo na radi, wakamwambia Musa, tunakuchagua wewe, kamsikie Mungu, sisi utatuambia anachokisema, sisi hatuko tayari kumsikia Mungu. Wana wa Israeli walipewa access, walipewa njia ya moja kwa moja kumsikia Mungu kwa masikio yao na kuona udhihirisho wa Mungu kwa macho yao. Wakaamua kumchagua Musa, ila Mungu ashawaruhusu, mnaweza mkanisikia. Naongea na mtu hapa jamani.
Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili kwamba zamani zile Mungu alizungumza na watu wake kwa namna nyingi na kwa njia nyingi kupitia manabii wake. Mstari wa pili wa Waebrania sura ya kwanza anasema, lakini zama hizi Mungu anazungumza na sisi kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo aliyoko wapi? Ndani yetu. Watu walimsikia Mungu kupitia vinywa vya manabii, vinywa vya makuhani. Lakini leo hii tunamsikia Mungu kwa wale ambao wameokoka, wana Mungu ndani yao. Sio lazima tu kupitia kinywa cha nabii au kuhani aliyoko mbele yako. Hata wewe mwenye neema ya wokovu unamsikia Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye yuko wapi? Yuko ndani yako wewe. Sauti ya Mungu tunaisikia ndani. Mungu tunayemuomba, tunamuomba Mungu aliyoko ndani yetu, amefungamana na roho zetu. Hatutarajii kusikia sauti kutoka mawinguni, katika milima, katika mabonde, kutoka nje kuja ndani, kama ilivyokuwepo wakati wa Agano la Kale. Sauti ya Mungu tunaisikia kutoka ndani yetu na tunaitambua kutoka ndani yetu. Aliye na Roho Mtakatifu, aliye na Kristo ndani yake, atawezaje kusikia kwamba hii ni sauti ya Mungu na hii ni sauti ya shetani, au hii ni akili yangu? Kama ni akili yake, ataisikia hiyo sauti kutoka kwenye nini? Kwenye brain yake, si ndio? Atasikia akili yake inamwambia kitu. Na kama ni sauti ya shetani ibilisi, kwa kuwa aliye na roho wa Mungu hana ibilisi ndani yake, hajawa possessed na shetani ibilisi, ni ngumu kusikia sauti ya shetani ibilisi kutoka ndani yako kama una roho wa Mungu. It means sauti ya ibilisi utaisikia kwenye nini? Kwenye masikio yako. Utatambua kwamba hii haitokani na Mungu. Na utajua kwamba hii ni ya Mungu. Utaisikia sauti inayotoka ndani yako, ndio utajua kwamba hii ni Mungu anazungumza na mimi. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jamani. Kwa hiyo mwanadamu mmoja aliteuliwa katikati ya wanadamu kuwa kuhani mkuu kwa ajili ya mambo ya wanadamu wengine waliomzunguka, kushughulika na mambo yanayomhusu nani? Mungu. Mwanadamu mmoja. Paulo anazungumza kwenye nyaraka yake kwa Timotheo, Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Mungu aliuvaa mwili katika hali ya ubinadamu. Mungu aliyeishi katika mwili, Emmanuel, ndio alikuja kumpatanisha mwanadamu mwenye asili ya dhambi na Mungu. Mungu ambaye ni roho alipouvaa mwili katika hali ya ubinadamu, ndio maana Paulo anasema mwanadamu Yesu Kristo. Ule ubinadamu na ule uungu wa Yesu Kristo ndio ulimpatanisha mwanadamu mwenye asili ya dhambi pamoja na nani? Na Mungu. Ijapokuwa tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya ni kwamba kuhani mkuu alikuwa anatoa damu za wanyama, alikuwa hatoi damu yake mwenyewe. Lakini Agano Jipya, Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu alitoa damu yake mwenyewe na alitoa mara moja milele. Wakati Agano la Kale, kila mwisho wa mwaka ilipaswa kuhani mkuu amwage damu katika madhabahu kwa ajili ya ondoleo la dhambi la watu, ili watu waweze kupatanishwa na nani? Na Mungu. Naposema mpatanishi wangu, namaanisha Kristo Yesu katika hali ya ubinadamu, yani Mungu alivyovaa mwili, Emmanuel. Dhabihu aliyoitoa ya kisadaka ya kutoa uhai wake, damu yake, ndiyo imetupatanisha sisi na Mungu. Tumepata access, njia ya kumkaribia Baba moja kwa moja pasipo kutumia kiambaza chochote pale katikati. Ukisoma kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya pili mstari wa 18 anasemaje?
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Kwa maana kwa yeye kupitia Yesu Kristo tumepata njia, access ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo tuliyempokea ndani yetu, ndiyo anayetuunganisha moja kwa moja kwa sababu ya yeye Yesu Kristo alichokifanya, uhai aliotoa.